Vingunguti, mto wetu wa Msimbazi kama hivi mnavyouona. Haya maji yanaelekea Kigogo, majumba ndo kama hayo yamechukuliwa na maji. Maji yanatoka Kisarawe yamefurika, yanaelekea hivi Kigogo. Makaburi ndio kama hayo, kadhalika makaburi mengi yamechukuliwa, yani maiti zinapitishwa hapa kwenye huu mto. Na poromoko kama hili linaonekana hapa jinsi lilivyo, mto umepanuka kupita kiasi. Kipindi cha nyuma kulikuwa na dampo lilikuwa limetengenezwa hapa la kuzuia mkondo, lakini toka dampo limetengenezwa kuzuia huu mkondo, mkondo umezidi kuwa mpana, sasa mto unahama na upande mwingine. Yani maji inapoonekana kila baada ya miaka maji hamna kivuko mpaka maji yawe chini sana kwenye vifundo hivi vya mguu, ndio labda utakuta watu wanaweka viroba wanakanyaga, lakini kama si hivyo hapa vukiki kabisa. Ndio kama hivi majumba, ndio kama hivi nyumba kama zile watu wameondoka usiku kwa usiku, hakuna sehemu ya kulala, watu hawana makazi. Kwa hiyo hizo ndio changamoto za Kijiwenongwa ambazo tunazipata kutokana na maji ambayo yameingia usiku wa majuzi kuamkia juzi. Maji mengi sana yamesababisha makaburi yameondoka, watu wamepata majumba kuyaacha usiku, vyombo vimeondoka, familia pale unavyoona hakuna.
Na yale maji yaliingia muda mbaya, yameingia saa 7 yale maji.
Maji yameingia usiku saa 7 za usiku.
Sasa saa 7 usiku mtu mmeshalala, si mtihani.
Utafanya nini? Nashukuru tu hayakufanya maafa, lakini maji yalikuwa ni mengi mno.
Na yale maji kilicho sababu sisi tumepita hapa mida ya saa 9 kama hivi tunaondoka. Tukasema tupite mida ya saa ngapi? Ya saa 2. Tumekuta maji yanavyotoka huko. Tukiangalia hata haya sio ya kuvuka. Ikabidi turudi tugeuke kule. Kipindi cha masaa 2 tu tunakuta maji yanaanza kupenya huko. Sasa kwa mfano kama pale alikuwa moto.
Nyumba ile imefika maji mpaka juu,
Sasa unafanyaje?
yaani kiasi kwamba sasa hivi maji yanaelekea upande huu. Upande huu wote ni upande wa makaburi. Makaburi yameondoka mengi sana huko. Makaburi hapo juu kuna makaburi ya Waislamu, zinatoka sanda, zinatoka mbao, zinaondoka na maji.
Wanakwambia sanda kabisa, wanakwambia sanda kabisa, wameziona watu kabisa sanda kabisa.
Kama inawezekana serikali ingetuwezesha dampo na sisi tulipata ili tuzidi kukava huu mkondo, watu waishi katika mazingira mazuri. Eneo kama hili la makaburi, maji yakipita ni mkondo wa maji unapita hivi kwenye makaburi, unateremsha maji kwenda chini. Makaburi ndio kama hivi yanavunjika, yani yanaondoka makaburi, yanamong'onyoka kabisa makaburi, yani kiuhalisia yako salama. Bonde ndio hilo limezidi kumong'onyoka, yani kila kunavyokucha makaburi yanaondoka, mto Msimbazi unapokula kuelekea makaburini. Huko chini ndio kwenye makaburi ya Waislamu ndio yamezidi haya, yamechukuliwa yote, asilimia karibuni 75 ya makaburi huko yameshaondoka. Wakazi wa huku Vingunguti Kijiwenongwa, changamoto ya makaburi yetu yanaondoka, hatujui hata msaada tutaupata wapi. Eneo la makaburi ya Waislamu, makaburi yamemong'onyoka, yameondoka, pango ndo kama hilo limebaki na bado, yani maji yanavyozidi kufurika na maiti zinazidi kuondoka. Bonde ndo hilo limekuwa kubwa, makaburi yanazidi kuondoka, yani mto ndo kama hivyo ulivyotanuka unavyoona.